Haya jamaa, makofi bana. Football hapo tumeiona bana. Ya ndani ya nyumba pia tuko na Caroline Mayunzo. Caroline Mayunzo rep NEC rep FC Leopards eh? Kwa hivyo Ingwe iko hapa ndani ya nyumba.
Oyo ndio pole pole. Kiongozi mheshimiwa. Pita sua. Pita sua. Pita. Wewe. Wewe.
Aha, jamaa makofi. Ya. Acrobats mtubakishie ya half time, msitumalizie. Msimalize uhondo yote sasa, mtubakishie ya half time. Ah, jamaa makofi jo, makofi jamaa, makofi.
Hey! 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 Tim Wanyonyi. Kiongozi. Kiongozi.
Ikibamba sana wapi nduru? Haya jamaa, haya jamaa, haya jamaa, haya jamaa, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo jamaa, makofi kwa vijana. Asanteni sana vijana wetu wa Zion, asante sana. Ya, asante sana, asante. Tupigieni makofi sana vijana wa Zion. Talanta kibao eneo la Westlands eh. Haya, dancers, dancers, dakika kama 2 peke yake. Dakika 2 jamaa, time imeenda sana.
Huyu mtu mheshimiwa unapatia huyu mtu pesa. Ngozi. Walinyima mimi na wewe, hii ni mikora. Wewe kwenda huko. Leo hapa karibisha mtu kama si Hamisi wetu huyu. Hamisi naye anasaidia na makaunti, lakini ukipatia pesa.
Ninarudisha shukurani kwako kwa ajili ya mjumbe wetu ndugu Tim Wanyonyi pamoja na wenzake ambao wanashirikiana kuinua vipaji hivi. Pia Mungu, ninaweka constituency yetu ya Westlands mkononi mwako. Utupe amani, utupe baraka, utupe uhusiano mwema kila dakika na majirani wetu. Ninaiombea nchi yetu ya Kenya kwa kumaliza miaka 50. Ninaomba kwamba Mungu ukatuwezeshe kuishi kwa amani, ndiposa tena tukamilishe miaka 50 zijazo. Ninaombea wagonjwa ambao wako vitandani na madaktari ambao wamekoma. Ninasema kwamba Mungu ukawakuze wawe na moyo wa kurudi kazini, ili kwamba watu wasipoteze uhai. Ninaombea msimu wa Krismasi, ninaombea kila jamii mahali wako, na wale ambao watacheza mahali hapa siku ya leo, Mungu ukawape nguvu, ukawape hekima, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeomba, amen. Asante.
Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, Tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Jamaa, hiyo sio sauti ya kukaribisha watu. Watu hapa, watu wameshiba. Hamisi, piga tena Westlands hoi! Sauti yake ndio ndogo.
Westlands oye! Mheshimiwa MP wa Westlands Bwana Tim Wanyonyi, Ward Representative wa Kangemi Ward Bwana Iswa, Ward Rep wa Kitisuru Bwana Alvin, AFC Leopards National Official Madam Caroline Mayunzu na viongozi wale wote wamehudhuria hii sherehe, na wasalimu kwa jina ya Mwenyezi Mungu. Habari zenyu? Kabla hatujaanza, nitaongea kwa niaba ya kamati ambayo kama wako hapa karibu wanaweza karibia, just one minute, wainue mkono mheshimiwa waone. Kama wako mbali, mheshimiwa ana mpango kwamba baada ya fainali ataweza kuongea na nyinyi dakika 5, so mtapata opportunity ya kuongea na mheshimiwa baada ya fainali mahali atasema. Jambo langu la pili, nitamkaribisha chairman ambaye alikuwa anasimamia hii kamati ya football, Bwana Ndung'u, kama yuko karibu. Tuko na matakwa ama maombi at your request. Kwanza tumeshukuru kwa kututengenezea hii tournament yetu ambayo imefaa. We had 49 teams na kila team ilipata full set of uniform. Number 1, number 2 and number 3 watapata another full set of uniform, playing boots na cash rewards. Number 4 hatapata uniform, atapata cash reward. Bwana Athanas Obango yuko karibu? Okay.
Yetu, tafadhali kuwa karibu. Tafadhali unakuwa karibu.
Na nafikiri utachukua nafasi yako uone vile unaweza kutusaidia. Hawa vijana wote wamecheza hapa hivi, wote ni washindi. Ingawaje kuna wale wanacheza finali, but every team ile imeparticipate kwa hii tournament, every team is a winner. Manake wameweza kufaidika. So kitu ningeomba tu ni shukrani sana, uendelee kutusaidia. Kiwanja yetu naona vile iko, at least tutaona vile unaweza tusaidia, manake tulikuwa tushakuelezea. Otherwise mimi sina mengi ya kusema. Karibu sana Kangemi na uzidi kutusaidia. Asante sana.
Fungua. Kwa lugha ya Kimombo watu sema long live Mr. Tim Wanyonyi. Karibu sana mbunge wetu.
Haya, asanteni sana vijana, mupo? Wamama mupo? Hamjambo? Sisi leo ni siku yetu ya kusema ya kwamba lazima vijana wetu vile vipawa wako nao tuwasaidie ili waweze kutunza hayo mambo ya kujiendeleza kwa michezo. Na sisi tulisema lazima tuwezeshe vijana wafanye kazi ili wapate riziki yao, na riziki itapatikana kupitia katika njia ya michezo. Na mimi nimejitolea niliposema nitafanya kazi na vijana, mimi niko na nyinyi. Bado hii ni mwanzo tu, bado mambo mazuri inakuja huko mbeleni. Kama hii imekuwa tu kama tumekuwa ofisi kwa muda mfupi sana. Kwa hii muda ujao sisi tuko na pesa kwa CDF ambayo ya kuendelesha michezo, na hiyo tutaweka katika hali ya kuinua viwango za michezo katika eneo la Westlands. Kwa hivyo vijana, nyinyi wenye mko na talanta mjitokeze. Tunataka hata wale zile timu kubwa kubwa kama FC ama Gor Mahia zitakuwa hapa, wanaangalia talanta, wachague vijana waende wacheze huko. Ukiangalia vijana kama Victor Wanyama walianzianga kuchezea kama hapa hivi. Saa hii tuko na Kangemi All Stars inaenda All Nationwide League. Si hiyo ni timu ya Westlands? Lazima tutasaidiana Kuza hiyo timu iendelee mbele.
Jamaa, makofi, makofi kwa MP.
Kwa hivyo leo mimi nataka nione ni nani bora zaidi wale wanaingia katika fainali. Na hatukuacha nyuma wamama, hata wasichana wetu pia wamejitokeza na wamecheza hapa, mmeona. Tunataka pia hiyo talanta wacheze mpaka wafike World Cup ikiwezekana, kwa sababu kila jambo linawezekana tukiwa na imani. Na mimi niko nyuma yenu, mimi nitawasaidia katika njia yoyote ambayo nitaweza kwa uwezo wangu. Niko na madiwani wetu hapa, Alvin Orlando na Peter Isua, ambao wao pia wamejitolea kutoka katika county government, wanasema ya kwamba wataleta ile mambo yao pia kusaidia vijana ili wajimudu. Na sisi tunasema vijana ni njia peke yake ambayo ya kujisaidia ni kuja mbele, kujitokeza ile ambalo mnataka, hata kama sio mchezo. Kama kuna mambo ya kutaka kufanya mambo ya biashara, mjiandikishe kwa vikundi, kwa sababu kuna mengi ambayo imewekwa. Pesa iko kwa serikali ambayo inakuja ya Uwezo Fund, tutawapatia nyinyi mwanzie biashara kidogo kidogo, na ile ingine ambayo tutaweza katika uwezo wetu, tunataka kuwasaidia tuanze biashara na mufanye, tuweke amani, tusikuwe na mambo ya kuleta shida katika msimu huu wa Krismasi. Sisi wenyewe tumesema eneo la Westlands ni eneo la watu ambao wako na amani, na tutakaa kwa amani kama ndugu na dada, bila mapendeleo. Hakuna ukabila hapa, sisi wote ni watu wamoja. Na nashukuru sana nyinyi wote ambao mlisimama na mimi wakati wa uchaguzi, mkanichagua niende niwawakilishe. Na mimi nasema kwamba ile kazi mlinipa mimi natosha na nitafanya vile nyinyi mnataka.
Makofi kwa kiongozi.
Mimi ni mtumishi wa wananchi, mimi si mkubwa wenu. Nyinyi ndio wadosi, nyinyi ndio mnasema ili hii ndio njia natakana kwenda, na mimi nitafuata ile maagizo ambayo mtanipa mimi. Na kwa kawaida mimi niko accessible, anybody mwenye anataka kunifikia, uwe mkaaji wa Westlands. Niko na ofisi hapa Westlands, mtanifikia wakati wowote. Kwa hivyo bila kusema mengi, nataka tuone mpira vile itakuwa. Baada ya mpira tutaongea mengi, sawa sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, haya, haya.
Halo, wacha niwajulishe hawa madiwani wetu wasimame tu wasalamie mara moja haraka haraka. Alvin Orlando.
Hebu nisikie nduru ya Tim Wanyonyi. Kusema ukweli, sitaenda kwa mengi, mimi naona mabadiliko. Hatungeweza kuona mbunge kwa urahisi, hiyo ni ukweli. Tumekuwa na madiwani walikuwa hapa, kuwapata ilikuwa ni shida, si ni kweli?
Alikuwa anakaa ngumu, alikuwa anakaa ngumu.
Sawa sawa. So kwa majina naitwa Mheshimiwa Alvin Orlando, mimi natoka Kitisuru na vijana wangu mimi najua ni watu wa kuperform, lakini uwanja wana shida. Sasa mheshimiwa atusaidie mambo ya uwanja tukiwa pamoja, si ni kweli? Wacha nimkaribishe Mheshimiwa Isua.
Makofi kwa Orlando jamaa, makofi kwa Orlando.
Mheshimiwa wetu Wanyonyi, komiti ambayo imeandaa hii sherehe ya leo, kiongozi wangu Karo na wale wote ambao wamekuja kujionea mpira ya leo au michezo ya leo, na msalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo.
Hatujambo.
Mimi sina mengi, ni kurudishia tu mheshimiwa wetu Wanyonyi shukurani kwa hiyo yote ambayo anafanya. Kitu kubwa tu, challenge ambayo tuko nayo kubwa sana ni hii kiwanja. Wale viongozi wote wa Westlands tukae pamoja, tujue vile tunaweza kutengeneza hii kiwanja, kwa sababu tunajua hawa vijana wetu wako na talent mingi tofauti tofauti. Hata wa boxing hatujaona kwa sababu hawajakuwa nafasi ya kufanya hizo michezo. Kwa hivyo tunamhakikishia tutasimama na nyinyi imara wakati wote, mkihitaji usaidizi mkuje, tukae chini tujadiliane, tuone vile tunaweza saidiana. Asante.
Sana wale ambao mmecheza mkafika katika fainali.
Najua timu zote zenye zilishiriki katika tournament hii walijitolea, wamecheza na ingewezekana tu timu mbili zifike hapa. Na wale mmefika hapa, tunataka mtuonyeshe ya kwamba you deserve to be here today. Weka mguu mbele, na leo tumehakikisha ya kwamba mko na uniform mpya na kila kitu mpya, lazima mcheze hapa. Mkitoka hapa pia mtatuzwa. Ile kikombe iko hapa, nataka mkichukua leo tujue nani atachukua next year. Na next year tutakuwa na tournament mbili. Moja itaandaliwa mwezi wa 4, ingine itakuwa December. Kwa hivyo lazima tuwe tayari, si ndio? Lazima tujikaze, fanya mazoezi ya kutosha, na tunataka
Mbunge kidogo. Hiyo makofi si ya tournament mbili, hiyo ni ya tournament nusu. Makofi ingine tena.
lazima tujitolee. Sisi katika Westlands tunaenda kutafuta wahisani wengine ili watusaidie kutunza talanta ya vijana wetu, na sio football peke yake. Hata wale kama wewe unaweza kimbia mbio, ujitokeze. Wale wa boxing wajitokeze, wale wa game gani wajitokeze. Sisi tunataka kuangalia michezo kiwango yote, mpira vizuri. Na hii tournament we are observing FIFA rules. Tunajua kwamba tunacheza na ujue you are going to play under the FIFA regulations. Hakuna mtu atapendelewa. Najua referee wako equal to the task, na tunajua game itakuwa poa. Asanteni sana, mimi nawashukuru, nawatakia heri ya hema. Wale watashinda nasema hongera.
Ambia watu wajue na majina, colors, timu ni gani na gani. Wenye wajui.
Haya, asanteni sana wanaisungusa, wanaisukuti. Asante. Blue is Kangemi All Stars. In red on my right is Kangemi Patriots, kwa jina ya mtaa Pirates. Ya
Tukidunda ndani ya uwanja wa Kibuini, basi timu zote mbili zinapiga dua angalau kumkumbuka Mwenyezi Mungu aweze kuwaneemesha aweze kuwapa ushindi. Lakini hapa pia Mungu ameweza kutia kwenye majaribu, manake timu ya Kangemi All Stars imeweza kupiga dua. Vile vile timu hii Kangemi Patriots imeweza kupiga dua. Sasa hapa sijui Mwenyezi Mungu ataweza kumsikiza nani. Pia lineup punde nitakapoipokea papa hapa katika meza ya matangazo. Lakini ngoma inaanza kama ulivyosikia kutoka kwa mheshimiwa mwenyewe, ni kwamba ni ngoma ambayo inazingatia sheria zote za FIFA. Nitakuwa nakwambia kunakwenda namna gani ndani ya uwanja, manake sasa unapata ikabu sasa. Haya, asante sana, ngoma ilikwisha anza. Waliovalia jezi samawati, kaptura ama ukipenda kinyasa samawati Soksi ya manyonginyo samawati mgongoni kawaida yake. Kijana ambaye anakula mapema sana. Hakuli amechelewa. Wanakuwa anaanza sasa, referee anasema itoe ikabu kuelekezwa mlango wa Patriots. Captain mwenyewe anakubali majukumu, anatoa kitu kizuri sana huku, namna gani anakosa tena 8 mgongoni huku. Watakuwa anacheza tena captain huku, anajaribu tiki taka huku, anaachia ngoma ile inatoka nje, itakuwa sasa ni goal kick kupigwa kuelekeza mlango. Inapigwa tiki taka huku, lakini namna gani goalkeeper yuko chonjo pale. Lakini mara hii referee anasema ipigwe goal kick kuelekeza mlango wa Patriots. Itakuwa inatoa goal kick sasa. Kama ndio mwanzo unajiunga nasi basi ni finali babu kubwa. Finali babu kubwa kabisa ndani ya Westlands. Ikiwa inadhaminiwa na Mheshimiwa Tim Wanyonyi, mwakilishi wa Westlands. Wanaanza sasa vijana hawa Patriots, piga kushoto huku. Kiumbuini, manake kiingilio ni bure kabisa, ikiwa ni finali ambayo inaleta pamoja Kangemi All Stars na Kangemi Patriots. Hapo awali waweza kusikia kwamba ni Kangemi Derby. Ikasikia kwamba kuna Kogalo ndogo na Ingwe. Haya, itakuwa inatoa sasa goal kick. Itakuwa inatoa goal kick. Sijui Steve umefikia wapi na lineup, manake sasa hapa tunachemsha. Haya, wanaanza vijana wa All Stars. Beki pembezoni kushoto huku anapiga pasi huku, lakini anakosa na nyang'anywa. Inakuwa ni safari ya Patriots. Anaangalia cheze vipi, anapiga haya, Kongoni naye akamnyang'anya mpira, akaangalia goalkeeper amesimama vipi, akamwambia umesimama kushoto, basi okota kulia. Haya, kipindi cha kwanza inakuwa ni Patriots goli moja, vijana wa All Stars bado. Inapigwa goalkeeper anatoka na nyaka, sema chakula chake cha mchana bado hajakula. Anachukua tena beki pembezoni kulia huku, kulia kushoto, anaangalia chini vipi, mtakasi huku, anatona kitu kizuri sana. Asante sana, asante sana Steve. Asante sana. Kwisha pata lineup upande wa Kangemi All Stars ambao wanavalia samawati yani blue. Goalkeeper wake unamuita Edwin Mukolwa. Edwin Mukolwa. Haya, wacha nitangaze ikabu alafu nikwambie kuna kwenda namna gani. Anakwenda kutona sasa kielekezwa mlango wa Kangemi Patriots. Wazalendo wa Kangemi hawa. Inatona kushoto. Goalkeeper. Unamuita Nick Shikundi. Anasanzuka kwa uzuri na kudaka ngoma ile chini kwa chini. Haya, Captain Fantastic. Nimuite Eliud Kang'ethe. Chukua ngoma ile. Anavuka mshazara katikati huku ngoma ile inakwenda juu, refa anasema itono ikabu kuelekeza mlango wa Wazalendo. Yani anaondosha goalkeeper. Inapigwa anafunga raga, mpenzi mtazamaji. Inapigwa inakwenda juu sana. Kimo cha mnazi. Itakuwa basi kwa mujibu wa sheria za FIFA itakuwa inatona goal kick. Itakuwa inatona goal kick.